Kwa yote haya Bwana, amen, amen, amen. Kwa yote haya Yawe, amen, amen. Tunayapokea, tumeyapokea, tunayapokea. Amen, amen. Amen, amen, amen. Kwa yote haya, amen. Kwa yote haya, amen. Tulitoka kwako, tunarudi kwako. Amen, amen.
Yesu asifiwe. Tumeendelea kuwa kwenye kuwa vikaragosi, tumeendelea kuwa vikaragosi vya kufanywa lolote, vikaragosi vya kufanywa lolote. Kifupi, sisi kulingana na majukumu yetu tuliomba tuwe tunakuja saa 5 na ilikubalika, na tumeendelea kuja kwa siku nyingi, tumeendelea kuja kwa siku nyingi, lakini leo tumekuja hapa toka saa 5 na wengine toka saa 4, tumekaa mpaka sasa ni saa 8, saa 8 kasoro dakika 16. Hakuna mtu yoyote aliyeongea chochote, na mara kadhaa tunapoenda kuuliza kwamba tunaweza tukaitwa wakati gani au nini kinaendelea, huwa tunafukuzwa kama mbwa wezi, kama mbwa wa vilabuni wanaodoea mavi au mifupa ya walevi. Na mwisho wa siku ukiona unafukuzwa kwa dharau kiasi hicho na kejeli kiasi hicho, kuna wakati unaamua ukae usubiri watakachokuja kukufanyia, kama watakukalisha toka saa hiyo mpaka saa wanapomaliza mahakama, ndipo wanakuambia ondoka tu, hatusikilizi. Basi leo kadhalika tumekuwa hivyo mpaka mmoja alipoona sasa humu mahakamani mbona tumo wenyewe na hakuna hata kesi inayoitwa kwa masaa mengi, na tumo wenyewe tu tumekaa. Kaenda kwenye chumba cha hakimu ambaye awali tulikuwa tumemwomba wanasikiliza kesi kwenye open court, lakini baadaye yeye mwenyewe alisema msinipangie, mimi nafanya ninachokitaka. Kwa baadaye alianza kutusikilizisha hiyo kesi ndani ya chumba chake ambamo waumini wanakuwa waruhusiwi kuingia ili kujua kinachoendelea. Lakini leo kwa bahati mbaya, huyu aliyejiongeza baada ya kuona sasa ni masaa karibu mawili, hakuna watu zaidi ya sisi, kafika kaenda kuangalia, akakuta hicho chumba kimeshafungwa,
Barikiwe aliyejiongeza.
hakuna hata kinachoendelea kwenye hicho chumba. Kwenda kuhoji huku na kule, kamkuta sekretari ambaye sekretari anasema kesi yenu imesomwa asubuhi, imesomwa akiwepo nani? Kwa sababu kifupi tuliwahi tumia wakili ambaye angekuwa anatupa utaratibu wa tupite wapi tufanye nini hapa mahakamani, lakini baadaye tuliona afadhali aendelee tu nao, kwa kuwa tuliona kwa sehemu kubwa Kama naye ni mshenga wa kutuumiza. Mipango, mawazo, ushauri wote aliokuwa anatoa kwetu ulikuwa unalenga tujipige pini, na kama nilivyosema tangu mwanzo kwamba kesi yangu ni kifo. Hata wakutajie kwamba huyu ni wakili aliyejitoa kwa kiasi gani, lakini kwa kesi hii ni kifo. Aidha atalamba asali nono au nene na atakusaliti wakati wowote, ama atatishiwa kifo na atageuka wakati wowote. Ni kadhalika kwa ushauri aliokuwa akitoa wote ulikuwa unalenga sisi kujipeleka machinjioni, au mimi kujipeleka machinjioni mwenyewe, ama mimi kujiua mwenyewe, ili wahusika watoke waonekane hawakuhusika katika kuniua. Sasa mimi kitu nilichokataa, nimesema tabu nitaipitia. Mungu kama hata niondoa mwenyewe duniani, mimi sitajiua. Mimi nimesema jambo kubwa, mimi sitajiua, mimi sitaua. Sikuwahi kuwa tayari kupitia tabu na dharau na aibu kiasi hiki, lakini ndio imenikuta. Pamoja na hayo, nadhani Mungu ameniwekea akiba kubwa sana ya kutokutenda dhambi, inayoonyesha kwa kejeli za kiwango chochote, kwa mateso ya kiwango chochote, jambo moja kubwa tu, sitajiua. Lakini pia sitachukua hatua ya kuua mtu awaye yote. Kwa hiyo mwisho wa siku amejiongeza huyo, kaenda kule akasema kesi imesomwa asubuhi. Akiwepo nani? Sisi hatuna wakili. Muda tuliopatana ni saa 5. Inasomwa akiwepo nani? Ndio inabaki ni jibu ambalo wako nalo wao wenyewe. Na wamesoma saa 5 kwa makusudi gani wako nalo wao wenyewe?
Saa 3.
Wamesoma saa 3 asubuhi akiwepo nani? Ama waliita jina saa 3 asubuhi akiwepo nani? Kwa makubaliano gani? Hilo majibu wanayo wao wenyewe.
Na tukija asubuhi wanaita saa 8, saa 7.
Na kwamba wakati mwingine tulipokuwa tunakuja asubuhi saa 3, basi kesi ilikuwa inaitwa saa 9. Saa 9, saa 8 mnakaa hapo mnasubiri. Mwisho wa siku tukaona kwa sababu pana kesi hizo muhimu na zilizo lazima, basi ni vizuri sisi, kwa sababu pia tuna mambo kadha wa kadha ya kufanya, ni vizuri tuwe tunakuja saa 5, na ni haki kama ukiamua kutenda haki, kuna haki ya mtuhumiwa kuja muda anaoweza, kikubwa uwe muda wa kazi. Ingawa sisi haikuwa rahisi kupata nafasi hiyo. Ndio tuko hapa na tunatarajia sasa kuondoka hapa. Jambo moja ambalo nasema kwa mlioko hapa, lakini pia kwa yeyote anayetufuatilia sehemu yoyote, naamini matarajio yao ni sisi tutumie muda mwingi, kwa sababu huu ni mpango wa Freemason wa dunia nzima. Anapanga kuwadhoofisha watu wa Mungu ili wasiwe na uwezo wa kula ama kuendesha maisha yao, ili baadaye wakipewa sharti lolote la kutenda dhambi wawe radhi kutenda dhambi. Hapa pana mipango kwanza ya kutuonyesha kejeli na dharau ya kwamba nyie tutawafanya chochote, ndio maana tunawaanika kwenye jua hapo siku za kutosha, ili dunia yote ijue tunao uwezo wa kuwafanya chochote, na tutakapowafanya chochote isishtuke.
Saa yoyote.
Lakini mbili ni mpango wa Freemason ambao wanaamini wakikuwekea mazingira magumu ya kuishi watakuletea masharti yoyote utayatii ili upate kula. Kwa hiyo wanatumia nafasi hii sisi tutembee sana, kwa sababu wanajua tunatumia mafuta, tunatumia nauli. Tutembee sana kuja, aidha baadaye tuchoke, ili kama ni mchungaji wamfanyie chochote wakati nyie hamjaona ambao wengi hawajaona, na sababu kadha wa kadha. Mimi nawakumbusha tulioko hapa, lakini pia na wanaofuatilia, tunafanya haya kwa utayari mkubwa, na tutaishia eneo lolote ambalo tutaweza kuishia hapo. Kuja mahakamani tutaishia eneo lolote tutakaloweza kuishia hapo. Tunakuja kwa sababu tunajua pia Mungu kuna historia anaiandika. Tunakuja kwa sababu tunajua kuna mtu Mungu atakuja kumuinua alipe kisasi kwa niaba ya ubaya na mabaya yote yanayoendeshwa na serikali hii. Tunafahamu kabisa mahakama inaagizwa, mahakama inashinikizwa, kwa sababu aliyeshika kesi ni rais mwenyewe, kwa sababu ndio mshauri mkuu wa rais. Amejitapa, yeye ndo aliyetushikilia hapa, ndiye aliyenishikilia hapa, na rais kamuongezea kinga kwa kuruhusu mswada wa kishetani unaomruhusu kuua na hasa kuua wenye haki. Ameua na amenishikilia mahakamani. Sasa sisi tutaishia popote. Inanipa kufikiri tu kwamba tunaondoka, lakini bado nitaendelea kufikiri tutaishia popote, kwa sababu sasa kusudi lao la mwisho ni kutufunga ama kunifunga. Nadhani hii trick walionayo, mimi nasema nimekuja leo, muda niliotakiwa kuja hawajaita, na wamepanga tarehe nyingine kwamba tarehe 19. Wakati wowote nitatoa tamko la kuacha kuja mahakamani. Najua baada ya hapo nitaingizwa kwenye nimedharau mahakama, na hiyo ni moja kwa moja unaenda jela. Kuna wakati mwingine ni afadhali ufungwe mwili kuliko ufungwe moyo. Tumeomba ndio, tunaendelea kuomba ndio, tumeomba na tutaendelea kuomba. Kuna wakati tumefunga sana, lakini mpaka imefika mahala unaona ajisemee Hezekia paroko alikuwa anamwambia mama, sema nimeamua nijipeleleze kwa sababu naona nafunga mifungo mirefu, mambo yanazidi kuharibika. Sema nimeamua tu niwe basi niwe nakula kila siku jioni ili nijipeleleze kwamba sasa shida iko wapi. Hebu tuangalie na njia tu ya kurelax.
Vyakula kila siku.
Tuangalie na njia ya kurelax, tusubiri Mungu mwenyewe atakapokuja kufanya atakalotaka kufanya. Kwa hiyo mimi nasema njia yote tunayoitumia inaonekana Mungu na yeye kakaa kimya. Hatuna njia ya kumwamsha kwa njia yoyote. Huwa naangalia maombi tunayoomba kanisani, angalia maombi Wira akishika maiki mpaka taa zinazima,
Kweli kabisa.
Spika zinabomoka.
spika zinafumuka. Maombi yanaombwa kwa sura zote. Kijana yule John yule asubuhi Asubuhi na jioni anasema Mungu usinyamaze, Mungu usiufiche uso wako Mungu.
Nyamaza.
Anasema maneno ya kila aina, sauti zinakwama zinafunguka kwa masaa yasiyohesabika. Mungu katuacha juani, na naamini katuacha juani kwa makusudi. Ametaka tuonekane juani kwa makusudi, na ametaka dunia ituone juani kwa makusudi, kwa sababu nina uhakika hata yaacha mambo hivi yalivyo, na wala uaminifu wetu kwake, uaminifu wangu kwake, moyo wangu kwake, utumishi wangu kwake, nina uhakika malipo yake haitakuwa ni huzuni mpaka mwisho, hayatakuwa ni machozi mpaka mwisho, isipokuwa tu njia aliyotumia kutuonyesha kwa wanadamu. Hiyo ni njia ambayo nasema pangekuwepo mahali ambapo tunaweza tukakufuata, tungekufuata kwa gharama yoyote Mungu, tungekufuata kwa nauli yoyote. Lakini ulinyamaza Yohana alipokuwa nakatwa kichwa na Herode. Ulinyamaza Yesu alipokuwa anauawa msalabani. Ulinyamaza Paulo alipokuwa amefungwa gerezani kwa siku nyingi na hatimaye akaja kukatwa kichwa. Ulinyamaza wakati akina Yeremia walikuwa wanatupwa kwenye shimo lenye matope. Ulinyamaza wakati Mikaya anatupwa gerezani. Ulinyamaza wakati Isaya anateswa na hatimaye kuuawa msalabani. Ulinyamaza wakati Stefano anapigwa mawe mpaka anakufa. Ulinyamaza wakati akina Bartholomayo wanachuna ngozi. Ulinyamaza wakati akina Yakobo wanakatwa kichwa. Ulinyamaza wakati mitume na watu wengi walipofanyiwa mabaya mengi kwa muda mwingi ambao dunia ilitaka kuwafanyia mabaya hayo. Sisi ni akina nani? Jambo ni moja tu, hatuna mwingine mwema, hatuna maisha mengine tutakayoishi zaidi ya maisha ya kutaja jina lako Mungu na kuamini ndiye msaada wa kweli na wa pekee. Tunajua mipango ya waovu ni mikubwa. Hata hapa hatuna budi kushukuru kwamba hata wametuacha wenyewe, wanasema wametuacha watuonyeshe vile walivyo na nguvu ya kumfanya chochote na yeyote, lakini sisi tunasema Mungu umewatisha kwa kishindo cha wakoma, sababu sisi ni akina nane?
Naam.
Mawaziri wote wako upande wao, spika wa bunge yuko upande wao, rais yuko upande wao, mkuu wa mkoa yuko upande wao, mkuu wa wilaya yuko upande wao, polisi wako upande wao, usalama wa taifa wako upande wao, mahakama iko upande wao. Sisi ni akina nani mpaka wakachukua hatua taratibu hivi walivyochukua? Kwa vyovyote vile uko mshindo wa wakoma. Kwa vyovyote vile nyuma uko mshindo wa wakoma. Kiko kivuli chako ambacho Mungu kimeweka hii hali iliyopo.
Naam. Naam.
Mimi niseme tuendelee tu kwa kadri uwezavyo, endelea na ibada. Uzuri sisi hatujasema jamani tushikamane kwa sababu tuko kwenye kipindi kigumu. Tumesema endelea na Mungu kwa sababu unaijua faida yake. Unajua kwamba amekutoa wapi, kafanya nini kwenye maisha yako ambayo kwenye maisha, kwenye namna nyingine yoyote usingeweza kupitia maisha ya aina hiyo.
Kwa hiyo tuendelee na Mungu kwa namna ile tunayoendelea, tuendelee kufanya ibada, tuendelee kumwomba Mungu. Kwa kweli, kwa upepo na mipango wanayokuwa nayo ambayo walikuwa nayo jana na juzi ama wiki hili, kusukuma hiyo wiki iliyosema tarehe 19 ni kuonyesha katikati yao pia kipo kivuli cha Mungu.
Amen.
Kwa sababu kwa mipango waliokuwa nayo pengine na kwa klipu zile tunazozitoa, ukichukua mipango ya wandani wao, ilikuwa ni wiki la kushuhudia madhara makubwa sana. Hili wiki ilikuwa wiki la kushuhudia madhara makubwa sana. Kwa nini hawajayafanya? Wanasubiri nini kuyafanya? Niseme tu tujiandae kuja tarehe 18 tena.
19.
Ni 18 na 19 sasa. Tujiandae kuja tarehe 18 na 19 sasa, tuje tuone kile watakachokifanya. Mengineyo tutakuja kuyavuka maji tutakapokuja kuyafikia. Narudia tena kusema, wakati mwingine ni afadhali ufungwe basi ukae tu gerezani yaishe kuliko dharau na kejeli ya kiwango cha aina hii. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, heri mtu yule atakayeuawa, heri mtu yule atakayefiwa, heri mtu yule afaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja kulipa kila mtu sawasawa na alivyotenda na alivyoishi. Hii ni maana ya neno Maranatha. Asante.
Amen. Kwa maana tukiishi twaishi kwa Bwana, ama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi ama tukifa, tumali ya Bwana. Amen. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Amen. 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 Kwa yote haya Bwana. Amen. Amen.